Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Nikwambie tu niko hospitali kwa kuja kumtizama kamati nzima yote ya Kibenge TV. Tuko hapa kwa sababu ya kuja kutazama kama unavyoona mtangazaji wetu wa Kibenge TV ambaye amesumbuliwa na magonjwa siku ngapi hizi, yuko hapa hospitali. Tukasema basi sio vibaya mtu kuja kumwangalia ndugu yake, kaka yetu ambaye kama mnavyoonaga anakuwa anatuletea vipindi vya taarifa ya habari kila siku kama mnavyokuwa mnavitazama. Nichonge naye kidogo. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Ah, fresh afadhali.
Hey, ndugu yangu umeboeka.
Ah.
Tuambie ilikuwaje mpaka ukaumwa?
Sijui, nasema ni vile tu mambo yanatokea kuumwa kupo.
Kupo.
Kuumwa kupo, nilikuwa nakaa tu nyumbani na kaa zangu pale, mara nikasikia homa ndio inanianza homa homa homa. Nilikuwa nimefanya kama siku kama tatu nne hivi niko nyumbani natibiwa ile matibabu ya nyumbani, tunaona mambo yaendi. Mwenyewe nikaamua kujileta hospitali, ndio hivyo. Tayari najisikia afadhali.
Kwa nini kupambana na magonjwa basi wapambana nayo, maana kwa mtu mzima unaona eh? Mtu mzima kama wewe unaumwa tena hospitali, watoto wako ndani.
So,
Tuambie kwanza mpaka sasa hivi umeshakuwaje?
Yeah, hapa nadhani soon tutarudia Kibenge TV.
Asante. Ina maana hata sasa hivi tukifanya interview tunastahili kukuita, maana umeshapona.
Yeah, muda wa siku chache hapa tu utaniona tena.
Tuambie wanaahidi nini mashabiki zako, maana wanakomisi siku hizi hawaoni taarifa ya habari, maana uko busy sana na hospitali. Je, mtu ashaga kuwa busy na hospitali? Sijui. Labda wewe unajua.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuwa Mungu alikuwa nami mpaka hapa naanza kuongea vizuri na nachangamka. Mara mwanzo ilikuwa hivyo. Naweza nikasema kwa wote ambao wanazoea kuniangalia kwenye Kibenge TV na kupenda sana ufanisi wa kazi wangu, naweza nikasema kwamba wazidi kuniombea Mungu, wazidi kuniombea Mungu ili nipone haraka nirudie kuwapa vitu.
Yeah, ni mtangazaji wa Kibenge TV, maana hatuna la kuchonga naye sana. Najua nyinyi watazamaji mnapenda maneno ya kuchonga sana. Tulikuja tu kumuona kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, tukasema tusikose kuwajulisha nyinyi watazamaji wa Kibenge TV ambao mnakuwa mnatutazama. Mlikuwa na maswali, yuko wapi? Mbona tumuone siku hizi? Kaenda wapi? Ndio huyo ambaye mnamuona. Yuko zake busy sana na kitanda cha hospitali, anakula bata hospitali.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Unaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.